Kwamba Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano TCRACC limewataka watoa huduma wote nchini kushirikiana na baraza hilo katika kutatua changamoto zinazowakabili wateja hususan walio pembezoni ambapo miundombinu ni hafifu ili kutafuta namna bora ya kuwafikishia huduma hizo. Tupate taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na katibu mtendaji wa TCRACC Mary Msuya jijini Dar es Salaam kwenye mkutano uliowashirikisha wadau wa huduma za mawasiliano wenye lengo la kupokea ripoti ya utafiti yenye kutoa mwanga kwa watoa huduma ni maeneo gani ambayo yanalalamikiwa na wateja, lakini pia utasaidia katika kutekeleza mpango mkakati wa miaka 5 wa TCRACC. Ametoa wito kwa watoa huduma kuzitumia tafiti hizo kwa ajili ya kuboresha utendaji wa kazi.
Findings hizi tutaweza kujua ni sehemu gani tunahitaji kuweka mkazo zaidi na ni sehemu gani labda tubadilishe, kama tulikuwa tunatumia mbinu fulani tubadilishe mbinu hiyo.
Tuliwaomba kile chuo cha mipango Dodoma waweze kutusaidia ili kuweza kujua yale maeneo tutakayoangalia kwa ajili ya huyu mteja. Yaani kwa kufanya vile tutaweza kujua kwamba ni sehemu gani. Mara nyingi tulikuwa tunajua kwa perception, no research not to speak.
Akiwasilisha ripoti hiyo, mtafiti kutoka chuo cha mipango Dodoma, Dr. Vedastus Timoth amebainisha lengo lake ni kuiwezesha baraza hilo kutekeleza mipango yake ikiwemo kuongeza uwezo kwa watumiaji, kutoa taarifa kuhusu mahitaji na matarajio pamoja na kubainisha kuweka vipaumbele ili kupima kiasi cha uelewa kuhusu haki zao.
Kwa lengo la mpango mkakati wa baraza ni kuongeza uwezo wa huyu mtumiaji. Baraza linaongezaje uwezo wa mtumiaji? Baraza linaongeza uwezo wa mtumiaji kwa kumwezesha kuwa na uwezo mzuri zaidi wa kufanya maamuzi.
Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.